Sikiria mashekerie.
Yesu wastahili. Yesu wastahili.
Korinda basekeria manda.
Yesu wastahili.
Rinda bakoria bashaka ramos. Kandoria bakeria maseke. Rikopose keria manda. Yoro sikiria mande. Rido sikira manda. Liadhimishe jina la Bwana. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Unaweza ukaketi. Jesus. Jesus. Jesus, Jesus. Oh yes, Lord. Thank you, Lord. Uwepo wa Mungu umetufunika. Uwepo wa Mungu umetufunika. Sifa na heshima na utukufu ni kwa Mungu peke yake. Ni kwa Mungu peke yake. Sijajua kama unaona kitu ambacho Mungu anafanya. Mahali hapa panatisha kama nini. Mungu ameamua kupafanya kuwa lango la mbinguni. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Uchungu uliokuwa nao hutakuwa nao tena. Mungu anachukua nafasi yake. Ni ukweli. Hii ni ishara ya kwamba mifupa kwa mifupa imetafutana na Bwana amelikusanya kanisa lake huko. Ninamshukuru Mungu. Tunazo dakika kidogo ambazo nitakuletea neno la Mungu. Mungu aliponipa kufundisha habari za Roho Mtakatifu katika siku za mwisho, leo sijajua nini kilichotokea, lakini nilijua tangu juzi kwamba siku ya mwisho kuna maelekezo ambayo Mungu amenipa. Kwa alinipa, kuna wakati anatanguliza ujumbe alafu baadaye ujumbe unabadilika kuwa somo, na sio kitu chepesi sana, kwa sababu inakupasa ukae uweze kufanya ujumbe uwe somo. Lakini kuna vitu vingi Mungu amefanya katikati yenu. Kuna shuhuda zingine zinawaka moto, na nina uhakika Mungu hakufanya ili ikae tu kimya kimya, alifanya ili ijulikane ya kwamba amefanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimemwona Mungu live kabisa, na sijajua kama hilo kongamano linakofanyikia patatosha. Kwa nini? Kwa sababu yako maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amenisemesha kwa habari ya uamsho katika nchi yetu ya Tanzania. Amen. Kwa hiyo mjipange vizuri. Nani ambaye Mungu amefanya jambo la ajabu sana kwenye maisha yake? Unyosha mkono. Ulikuwa unaumwa, Yesu amekuponya. Mungu amezungumza na wewe kitu, hebu punga mkono namna hii.
Sinianze mimi.
Ha?
Sinianze mimi.
Na?
Sinianze mimi.
Unataka kuanza?
Eh.
Shika maiki yako kwako. Tunataka watu watatu watuambie. Mama, unakumbuka ni kitu cha ajabu sana. Mimi simtembelee mtu ambaye nimepewa ujumbe wa kwake, lakini nilifika kwenye nyumba yako. Uwe na uhakika Mama Muro, Mungu anakuheshimu sana. Na sikukuaga, nilikwambia nafika barabara ya lami.
Shika.
Nilienda moja kwa moja kwa yule mzee kwa sababu Mungu alinisemesha kitu madhabahuni.
Sitaki vidole visionekane sana.
Na Mungu ni mwaminifu sana kabisa kabisa. Mungu amekukumbuka. Karibu mtumishi. Nataka watu wawili, Mungu amesema na wewe kitu. Karibu, karibu utupe.
Si mmoja watatu. Mama njoo, naona una kiu sana bibi kule nyuma. Njoo tuambie nini Mungu amekufanyia. Okay, karibu mtumishi wa Mungu Harrison Mzava.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niwe wa kwanza sababu nimepokea vingi. Nilikutana na mtumishi wa Mungu, sikumbuki kama ni miaka 7 au ni miaka mingapi. Majira hayo nilikuwa ni wa kawaida sana, nilikuwa sina huduma, yani sikuwa nipo, ni sifuri. Kulikuwa kuna kongamano la Umoja wa Makanisa, bila shaka ilikuwa ni pale center. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya kongamano lile, nafikiri ni Umoja wa Makanisa. Sasa akawa akaita watumishi karibu wote atuombee pale mbele. Ile saa naomba, alikuwa mstari wa mwisho kabisa kule nyuma, akatuombea, alafu akasema kuna mtumishi yuko hapa, ataka sogea hapa mbele na neno la Bwana kwa ajili yake. Sasa nilikuwa niko nyuma, watu wakatoka sema akapointi akasema wewe white huko mwisho, sababu alikuwa nijua hata jina. Nikatoka akasema Mungu amenisemesha, una huduma kubwa sana iko ndani yako. Wakati huu ni kama Gideon anapepeta ngano ndani ya shinikizo. Haleluya. Nakumbuka aliniombea triple. Unajua kuna double, kuna triple. Aliniombea mara ya kwanza, akaniombea ya pili, akaniombea na ya tatu. Sasa tunakutana sasa hivi, mimi ni mtumishi wa kimataifa. Haleluya, haleluya. Ni mtumishi, kile alichosema miaka hiyo nikiwa sifuri, sasa hivi ninakiona. Nina mziki wa huduma zaidi ya milioni 8 na makamera na yani kila kitu kinachofanya huduma ya kisasa. Nafanya huduma na mataifa mbalimbali. Kwa neno la Bwana kupitia mtumishi sasa naliishi, nimeona matunda yake. Haleluya, haleluya. Lakini kwenye semina hii nilikuwa na kamwiba kananitesa siku nyingi, ila kwenye semina hii amekaona. Alisema mbele yenu hapa kwamba kwako kuna Yuda, na pia umesikia, na nimepata maelekezo kumshughulikia Yuda na utukufu mwingine. Mungu wangu awabariki. Haleluya.
Okay, bibi yule bibi yuko wapi?
Mama Mwagila, umerudi nyuma? Oh, yuko hapa, yuko hapa.
Okay. Karibu, bado mtu mmoja. Mama, unataka kutuambia kitu? Karibu mzee Kimei. Haya, mzee Kimei atakuwa mwisho. Sogea tu kabisa huku mbele. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu amenitendea makubwa tena magumu.
ndio.
Kwa ajili nilikuwa naumwa kichwa wakati huduma zikianza tu, kweli ninaenda kwenye maombi wananiona. Hata siku ile nilienda Morogoro kwa Mwakasege, ninaanza kichwa huku mbele kinauma na nyuma kinauma mpaka mapua yanatoa damu. Nisisifu mie wala nisiabudu, lakini mimi asubuhi naamka na nafuata lile niliyofuata kwa Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu katika huduma hii. Mimi nilikuwa na meza vidonge kila siku, kichwa kinaniuma, lakini huduma ikianza lazima maumivu yanazidi sana na damu zinatoka, lakini narudisha sifa na utukufu kwa makuu aliyonifanyia mimi. Sasa hivi nasifu, sasa hivi naabudu. Ukiomba kwa nguvu kichwa kama kinataka kipasuke, lakini hapa nilikuwa naomba kwa nguvu na Bwana ametenda.
Haleluya, haleluya. Uendelee kumpenda Yesu bibi. Mungu akubariki sana. Amen. Karibu mzee, utuambie kwa dakika kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ainuliwe Mungu aliyewainua watumishi wake kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nilikuwa na changamoto juu ya afya yangu, lakini jambo hili nilienda nalo mbele za Mungu kwa muda mrefu. Juzi kabla ya mchungaji mtumishi ajaja, nikamwambia Mungu, hili jambo litakuwa mpaka lini? Nimelala, Mungu akanionyesha mtumishi ananiwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya Jumapili Mke wangu akiwa kanisani, mtumishi akamuona akamwambia, mume wako yuko wapi? Nina jambo kwa ajili ya mume wako. Nilipokuja nilionana naye na tuliongea, lakini nilimuona Mungu kwa sababu alisema hataniacha wala hatanipungukia. Kwa hiyo safari ya mtumishi wa Mungu ilikuwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwa ajili yangu, sijui wewe ulipokea kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye ile Yohana Mtakatifu ile sura 8 ule mstari wa 58 anasema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka wapi? Kutoka juu mbinguni. Alaye chakula hiki hatakufa milele. Chakula kimeletwa. Mtumishi wa Mungu amebeba hicho chakula na huduma imefanyika. Wewe nafsini mwako umekula chakula gani? Umekula matikiti maji au umekula makokomanga au umekula nyama au umekula huyo Yesu aliye uzima ndani yako?
Hebu mpigie Yesu makofi. Ninaona upako unamfikia, ataendelea baadaye tena. Mungu akubariki.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi mimi ni mzima, nina uwezo wa kurukaruka, hata watesi hata maadui hawaniwezi.
Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Mungu ni mzuri sana. Mimi sikujua kama ningesimama katika mchakato wa kujiandaa kuja huku. Safari yangu iliahirishwa na nilipata shida, nikamtumia mwenyekiti voice clip nikiwa katika hali ya masikitiko. Lakini namshukuru Mungu alinitia moyo, kwa sababu nilikuwa nauliza maswali kama Mungu ulijua kabisa itaahirishwa, mbona hukuniambia? Mbona umenipa ujumbe? Kwa sababu ilikuwa ianze kama tarehe 20 na kitu hivi. Lakini baadaye akaniambia hakuna shida, itasogezwa mbele na utakuja. Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu. Kila kitu ambacho Mungu amefanya katikati yenu, huu ni mwanzo. Yako makubwa yako mbele yanakuja. Na mshukuru Mungu, usibaki na jina langu, baki na jina la Yesu. Haleluya. Nilifikiri kuzungumza habari za Roho Mtakatifu. Kaka Chengula, Mungu akubariki sana. Wewe ni lango. Nakumbuka kwa wewe nilifika Turiani hii mara ya kwanza, na nilisimama kwenye ibada pale Madizini, kwenye ibada ya siku moja tu. Nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya ibada ya siku moja. Na baada ya hapo mlango ukafunguka kwenye umoja wa makanisa kila mahali, kila mtu ana neno ambalo ni la ushuhuda kwa yale ambayo Mungu ametenda. Nilikuwa nimemsahau kabisa Mzava kwamba nishasema neno kwa ajili yake na wengine na wengine, lakini kumbuka sifa na heshima anastahili Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuomba uendelee kuniombea na mimi nawaombea. Kama Roho hajaruhusu unanionyesha kitu gani sasa? Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ya ambayo Mungu anakwenda kufanya kwa dakika chache sana. Tuna vitabu hapo Joyce, viko kama 12. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kuzuilika, kimeandikwa na Benson Msechu. Kama hujapata hichi kitabu hakikisha unakichukua. Nimesikia tu moyoni nije na hivi vitabu vichache, unyoshe mkono wako tukupe. Ni shilingi 10,000, ni sadaka yako kwa Bwana. Kuna watu kule nyuma, ninaomba tu muone kama mnaweza mkawafikishia. Kuna watu kule nyuma, naomba usaidie kidogo. Naomba msaidie kidogo. Kongamano la mwezi wa 7 ni mchakato wa maono ambao Mungu alinipa, kwa sababu ninaona tu kuna roho ya uamsho nchi nzima. Nyosha mkono wako, kuna watu wamenyosha mikono kule. Ni shilingi 10,000, ni sadaka yako kwa Bwana. Mwezi wa 7 inamaanisha mkoa wa Morogoro umepata neema kubwa, kwa Sababu nina majuma kama 10 hivi nchini, lakini ni mkoa pekee ambao nitakuwa na huduma mbili, hii ikiwa mojawapo. Na wiki ijayo nitakuwa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 3. Na baadaye nitakuwa najiandaa kurudi kwenye haya malango. Nimeona Mungu akinipa maelekezo tofauti kabisa na kongamano lililopita. Itakuwepo siku maalum, au tugome kwamba kama hawavichukui na sisi hatuleti lile neno. Vimebaki vingapi? Nani ambaye anahitaji kitabu tumpe bure huko? Pelekee Mama Muro kule. Mama Muro, umeshachukua kitabu? Okay. Tunataka tuwape nafasi nyingine tuchangamke kidogo. Inatosha, inatosha. Tuna kadi kwa ajili ya namna ya kufika kwenye kongamano. Mwenyekiti wa kongamano ambaye ni katibu wa New Life wilaya akishirikiana na viongozi wenzake wamepata maono na kuweka utaratibu mzuri, na watahakikisha kwamba anayekuja ni mwana maombi na amejiandikisha. Amen. Na kuna kadi za shilingi 50,000, kuna kadi za shilingi 30,000, 20, 10, 5. Niko sawa? Kwa hiyo wenzenu walichukua hizi kadi na ninaendelea kuwaombea ili Mungu, kwa sababu Mungu hatafuti mtu mwenye sadaka ili atoe. Mungu anatafuta mwenye kupanda ili ampe mbegu. Biblia inasema humpa mbegu mwenye kupanda. Kwa hiyo inamaanisha mwenye kupanda hana mbegu, anapewa ili apande. Unachokihitaji ni kitu kimoja simple kabisa, utayari wa kwenda kupanda. Kwa kama uko hapa unahitaji kadi ya kiwango chochote, ni 50, utamwambia ndugu huyu anayekuletea hiyo kadi, atachukua jina la kwako na utarejesha kwenye akaunti namba iliyoko kwenye hiyo kadi au kwa simu ya katibu iliyoko kwenye hiyo kadi mwisho wa mwezi huu wa 6. Amen. Kwa unyoshe mkono ili tuweze kukugawia, alafu tumpishe Roho Mtakatifu afanye aliyokusudia. Katikati ya uwepo wa Mungu, nyosha mkono, utamwambia unachukua ya 50, ya 30, ya 20, ya 10 au ya shilingi 5,000. Ni sadaka yako kwa Bwana kwa ajili ya hilo kongamano. Hawakuniambia kama nizungumzie kongamano, lakini mimi ndo nilikuwa wa kwanza kusema kwamba kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwa ajili ya ile kongamano ndani ya huduma hii. Ni kwa sababu wako watu wengi wa hapa watakuja tu kwenye kongamano. Kwa nyosha mkono wako ili tuweze kukupa. Ni ya shilingi 10,000, ni ya shilingi 50,000, ni ya shilingi ambazo hazipo kwenye kadi. Nyosha mkono wako ili tuweze kukugawia. Asante. Sasa ninaomba wape watu mbalimbali ili waweze kusambaza. Sijui, nafikiri mnaandika na majina. Kama ni shilingi 5,000 na Mungu amekubariki, unaweza ukazitoa tu sasa hivi. Si utoe tu kazi hiyo ishe. Unasubirije mwisho wa mwezi kupata shilingi 5,000 kama unazo? Kuna mtu anasema shilingi 50,000 ni sadaka yako kwa Bwana, Mungu akubariki. Nyosheni mikono. Utajuaje unaweza ukanyosha mkono namna hiyo na Mungu akakukumbuka leo? Ni muhimu sana kutoa sadaka katikati ya uwepo wa Bwana. Hallelujah, hallelujah. It is the will of God, it is the bill of God. Sijui kama nimeongea kipare. Ni mapenzi ya Mungu, ni gharama za Mungu. Mnachukua na maji. Nani ambaye anatamani kadi na mhudumu hajamfikishia hiyo kadi kwa ajili ya kongamano? Nyosha mkono. Tunataka tufunge hili zoezi. Unaweza ukaanza kuandika jina lake alafu ukamgawia hiyo ya 10.
Ni gharama, ni mapenzi ya Mungu, ni gharama za Mungu. Hichi kitu ninachokisema sio cha kwangu. Kingekuwa cha kwangu kisingeweza kufanyika. Ni cha Mungu na kitafanyika kwa gharama zake. Siku mojawapo katika zile siku 4 za kongamano itakuwepo siku ambayo Mungu anakwenda kudemonstrate nguvu zake. Nani ambaye bado angetamani kuchukua hiyo na hajapewa au amechukua lakini hajaandika jina? Ngoja nifanye utafiti. Wale wanaochukua za shilingi, kadi za shilingi 5,000 bado zipo? Yeah. Hebu rudia tena.
50 hizi hapa. Nani anataka nimletee? 5,000.
Haya, wapelekee, mpelekee bibi shilingi 5,000. Mimi nitegemea za shilingi 5,000 ziishe, lakini sasa kwa sababu na hela za 50 ndo zinaisha. My God, my Lord. Ninataka tufunge hili zoezi sasa. Ile tu kwamba maono haya yamepitia kwangu haimaanishi ili kusudi ni la kwangu, ni la Mungu. Fikeni mahali mnachukua kilicho cha Mungu na mnakuwa very aggressive kukifanyia kazi, kwa sababu sio cha kwangu. Kuna mtumishi sasa, kama huo upako umeusikia wewe, si useme mwenyewe sasa. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna miongoni mwa watu kuna wanaojiuliza tunachangia kwa ajili ya nini? Kongamano hili litafanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watakaotoka mbali watalala. Kuna gharama ya chakula, kuna gharama ya chai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna gharama ya kupata vyombo na gharama zingine zipo nyingi tu, maiki zimeisha, sijui betri na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hiyo imeangaliwa kwamba kwa mchango huo tutaweza kuiendesha nini hilo kongamano, tutaliendesha kongamano.
Kongamano.
Bwana asifiwe. Kuna anayejiuliza bado eh? Yaani unywe chai, ule chakula cha mchana, na wale wanaotoka mbali na cha usiku, na bado ulale siku 4, bado unajiuliza maswali, wanapeleka wapi hizo hela? 5,000 haitoshi. Bwana asifiwe. Nawapenda kwa sababu mwa kweli, na hiyo kweli itawaweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wa 50,000, kuna wa 30,000, 20,000. Wale wa 5,000, wale wanaotoka hapa karibu ambao hawatalala, watakunywa chai na chakula cha mchana, wanarudi kwao. Chakula cha usiku hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe changia, wewe changia.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Wewe changia, alafu tutaendelea kuangalia mbele. Vikao ni vingi, tunaendelea kutathmini. Amen. Sawa.
Mungu awabariki sana. Kama mko tayari sasa nilete neno la Mungu. Ninaamini haujaondoka kwenye uwepo. Si ni kweli? Ni wangapi Mungu amesema mambo yao? Nyosha mkono. Kasema live kabisa. Yeah? Watu wengi wameokoka, tumechukua majina yao. Leo kwenye ibada ya hapa, Mungu alinipa nafasi ya kuhubiri ibadani. Ibada ilikuwa moja, waliokoka watu. Mungu ni mwema sana.
Usiulize mbona jana hukuongoza watu sala ya toba. Inategemea tu kila mtu kaitwa kwa namna ya kwake. Tuko pamoja kabisa. Nafanya tu yale ambayo Mungu ananipa maelekezo. Okay, nikawa ninasema leo nitafundisha habari za Roho Mtakatifu na anapoteremka na maarifa yake. Ilipofika mchana, nilikuwa nimetoka kupeleka ujumbe mahali kwa sababu ulikuwa ni very urgent. Nikaingia chumbani nilikoshukia. Mungu akaniambia, leo nataka nikawaonyeshe utukufu wangu. Shule ikabadilika hapo hapo. Katibu alipokuja kutaka kujua naendeleaje na ratiba zikoje, ulinikuta nilikuwa naandika. Na ninamshukuru Roho Mtakatifu nimemaliza kuandika alichonisemesha. Siku ya leo Mungu anakwenda kukuonyesha utukufu wake. Kwa hiyo ujiandae kabisa moyoni. Ningekuwa mimi wewe ningemshangilia Mungu. Sijui kama kwani kuna shida mahali? Una uhakika? Na nitafundisha kwa dakika kidogo, na baadaye tutakwenda kuomba, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya alichonipa kufundisha. Haleluya. Katika nyakati tunazoishi, Mungu katika nyakati hizi za mwisho anakwenda kudhihirisha utukufu wake ndani ya kanisa lake kila eneo. Hauwezi kuzungumzia uamsho ukaacha kuzungumzia the glory. Amen. Sasa nikizungumza utukufu, kuna tofauti ya utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu. Penye utukufu wa Mungu ni lazima awepo Mungu wa utukufu, na ni lazima huyo Mungu wa utukufu ajidhihirishe kwamba yupo. Lakini penye nguvu za Mungu, sio kila wakati patakuwepo na Mungu mwenye nguvu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60, kitabu cha Isaya sura ile ya 60, mwambie aliyeko karibu na wewe kuelewa ni maamuzi. Kitabu cha Isaya sura ya 60 ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Alafu anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Unaona mambo mawili. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Maana yake najaribu kukueleza hivi, penye Bwana wa utukufu pana utukufu wake. Penye utukufu wake yuko Bwana wa utukufu. Halo? Halo? Kama unanielewa hebu punga mkono. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 4 Daudi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa nini atake vyote viwili? Ni kwa sababu kuna uwezekano nguvu zake zikawepo, lakini mwenye nguvu asiwepo. Haiwezekani utukufu wake ukawepo alafu mwenye utukufu asiwepo, lakini kuna uwezekano mwenye nguvu asiwepo, lakini nguvu zake zikawepo. Ndio maana akasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni ngumu kusema utakeni utukufu wa Bwana na Bwana wa utukufu. Kwa nini? Kwa Kwa sababu akishuka Bwana wa utukufu, utukufu wake unaonekana juu yako. Kuna mtu amenielewa bado kidogo? Ndio maana kwa mfano kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 2 mpaka wa 5. Kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 2 mpaka wa 5. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkaanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mstari wa 4, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, na wala hapana aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Swali la kwanza katika hili nililosoma, habari mbaya ni zipi? Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Au naenda kwa spidi, nipunguze spidi kidogo? Iko hivi, anasema hivi, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkaanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ngoja niweke koma hapo. Pana habari mbaya eh? Hamna habari mbaya. Kumtuma malaika aende mbele zako ni habari mbaya? Sio habari mbaya. Akasema hivi, muifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Hiyo ni habari mbaya hiyo? Sio mbaya, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Hiyo ndio mbaya, hiyo ndiyo mbaya. Kwa lazima uweze kuchambua hivi vitu. Waliposikia habari hiyo mbaya, sio habari za kutumwa kwa malaika aende mbele yao, sio habari ya wao kufika kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Hiyo haikuwa mbaya. Mbaya ni ile sentensi Mungu aliyosema, mimi sitakwenda kati yenu. Hawa jamaa walikuwa wa kiroho kweli, walijua ya kwamba sio swala la wao kufika, sio swala la wao kupata asali na maziwa, ni swala la wanafika na nani? Na malaika au na Mungu? Mungu aliwagomea akasema, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kufika mtafika, lakini mimi sitakwenda kati yenu. Wakaichukua ile habari ni mbaya. Sijajua kama umewahi kufunuliwa ya kwamba Mungu anakuhakikishia, nimemtuma malaika aende mbele yako, Kanaani yako unaenda, lakini mimi sitakwenda. Wale ungemshikia anavyonena kwa lugha sasa, asante Bwana kwa ajili ya malaika wako. Wa kiroho waliposikia Mungu hata kuwepo, walijua hiyo ni habari mbaya. Katika nyakati tunazoishi, tunahitaji kutembea na Mungu kuliko kutembea na nguvu zake. Lazima usilenge kufika, lenga kufika na Mungu anayekufikisha. Kuna wakati we don't need the power of God, we need the powerful God. Hatuhitaji nguvu za Mungu, tunamhitaji Mungu mwenye nguvu. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Huyu ni kama vile anasema kama wewe hautakuwepo, inamaanisha utukufu wako hautakuwepo pamoja nasi. Kwa hiyo sisi kiu yetu sio malaika wako aende mbele yetu. Kiu yetu sio kufika kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Kiu yetu tutembee na wewe. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Ndio maana kiu nilionayo sio miujiza ya Mungu. Akinihakikishia atatenda muujiza, na yeye mtenda muujiza hayuko pamoja na mimi, nitakata rufaa. Sio kama kuna mtu ananielewa bado kidogo. Hizi sio nyakati za kutafuta miujiza yake. Hizi ni nyakati za kuhakikisha ya kwamba unatembea na mtenda muujiza. Mtaji wa kwenda mbinguni sio swala la Mungu anakutendea makuu, ni swala la kwamba huyo Mungu anayetenda makuu anatembea pamoja na wewe. Na hawezi kuwa pamoja na wewe nje ya utukufu wake. Mwambie aliyeko karibu na wewe, kuelewa ni maamuzi.
Kuelewa ni maamuzi.
Kuna watu hawajaelewa hivi vitu.
Ngoja nizungumze hili jambo. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunakemea mapepo yanatoka. Unaweza ukakemea mapepo yakatoka, lakini wewe ukaenda yalikotoka mapepo. Namaanisha nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nguvu za Mungu.
Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu.
Na utukufu wa Mungu. Nimesema makusudi ili nijue kama unanifuatilia. Sasa unisikilize. Inamaanisha dhambi haipunguzi nguvu, inapunguza utukufu. Kwa hiyo kama ndivyo, sio kila penye nguvu za Mungu na mapepo yanatoka pana Mungu mwenye nguvu. Hujasikia nilichosema? Nasema hivi. Ndiyo maana unaweza ukakuta mtu hana ushuhuda, Lakini anatoa unabii wa kweli. Hana ushuhuda, lakini anakemea mapepo yanatoka. Kwa hiyo hana utukufu, lakini ana nguvu. La sivyo yale mapepo yasingeweza kutoka kama hamna power ya Mungu ikifanya kazi. Lakini utukufu wa Mungu haupo. Ndio maana ukikimbilia miujiza unaweza ukaangukia pua. Kwa sababu unaangukia mahali ambapo nguvu zake zipo, utukufu wake haupo. Kwa kuna vitu vingine vilivyoko chini pale ambavyo havina ushuhuda. Utukufu wa Mungu ukitembea na wewe, dhambi hazikai. Kwa sababu kwa kadri utukufu unakuwa mkubwa, dhambi zinaondoka. Dhambi zikiingia, utukufu unapungua. Kwa hiyo inamaanisha toba likipita, utukufu unarejea. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Kama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, basi wote wanaotubu wanaongezewa utukufu. Na nini kinachotokea? Unakumbuka wale waliokutana na Yesu wakamwambia, Bwana, Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi kwa jina lako. Wakaongezea na hichi cha sasa hivi, tukatoa na unabii kwa jina lako. Yesu anawaambia, tokeni kwangu, sikuwajua kamwe. Kwa inamaanisha kinachokutambulisha sio power, it's the glory. Kinachokutambulisha sio nguvu, ni utukufu. Hawa ndugu walikuwa na nguvu za Mungu, mapepo yalikuwa yanatoka, wakarelax namna hii, wakafikiri wanakwenda mbinguni. Wanakutana na Yesu, wanasema, nguvu zangu hazikuwatambulisha ninyi, sikuwajua kabisa, mmetokea wapi? Sema, Bwana Yesu, usitutanie, tumetoa na miujiza mingi kabisa kwa jina lako. Hilo hilo jina la kwako wewe, na tunajua ni wewe. Unajua kwenye ile scenario Yesu hakukataa kwamba hawakutoa kwa jina lake. Ugomvi haukuwa jina lake limetumika, ni kwamba ninyi mlifikiri nguvu zangu zitawatambulisha, kwa bahati mbaya ya kwenu siwajui kamwe. Ikaandikwa hivyo hivyo. Na wacha nikueleze hili jambo, wako watu wengi wanatembea na nguvu za Mungu, wanasahau kitu cha ushuhuda. Nimejibu swali la mtu mmoja mchanga kiroho hapa ambaye anasema, kwa hiyo kumbe mtu anaweza akawa mzinifu na bado mapepo yakatoka. Jibu ye, ndio. Kabisa. Kwa hiyo usimwamini kwa sababu mapepo yanatoka. Kwa heri. Tunaendelea. Kama unanielewa, hebu punga mkono. Hebu punga mkono namna hii kabisa kama unanielewa. Kwa hiyo usibweteke kwa sababu Mungu anakutumia. Anaweza akakutumia na usiende mbinguni. Akakutumia kama kufanya kazi yake na usiende mbinguni. Na ndio maana kile kielelezo cha Yesu ni muhimu sana. Unakumbuka yule mwana mpotevu? Yeye alirudi kwa baba yake. Unajua anarudi kwa baba yake kuapply kazi. Kwa nini? Kwa sababu kilichomrudisha kwa baba yake njaa. Unasema nimejuaje? Alijiuliza kabisa kwamba mimi nakula miganda ya nguruwe hapa na baba yangu ana wafanyakazi wengi, wacha nitarudi kwa baba nikamsihi anifanye kama staff. Akasema, baba, mimi nilikuwa nimekosea sana, ninarudi kwako unifanye kama mfanyakazi wako. Baba akasema, huyu ni mwanangu, alikuwa amekufa, sasa yuko hai. Akaenda akachukua nafasi. Ni kwa sababu baba anasema hivi, mimi siko tayari kukuchukua kama mfanyakazi.
Na mkae na ninyi mnaofikiri kwamba ninyi ni wafanyakazi wa mbinguni. Mungu ana interest na wafanyakazi, hata mawe yanaweza akamtumikia. Mungu ana interest na wewe uwe mtoto wa kwake. Haleluya, haleluya. Maana sasa nimeona watu wamewekeza. Mwenyekiti, unafahamu kwa nini mtu akianguka anatubu faster? Mungu amrudishe kwenye utumishi. Ana uwezo wa kukurudisha kwenye utumishi, lakini asikurudishe kwenye kuwa mwana wa kwake. Wewe kuona? Mtu anasema natamani ardhi ipasuke. Unajua kwa nini? Kafumaniwa. Utukufu wa Mungu ukitembea na wewe vizuri utajifumania kabla hujafumaniwa. Huko ndani unatubu. Unamwambia Mungu, sitoke hapa kwenye hichi chumba, nimekutenda dhambi. Sio kwa sababu mwenyekiti kanifumania, lakini Roho wako Mtakatifu aliyeko ndani yangu kisha nifumania tayari. Dhambi haiwi dhambi kwa kuwa watu wamekushtukia. Ni dhambi hata kama hakuna aliyejua. Ni dhambi hata kama hawajakukamata. Lakini angalia watu wengi wakisukuma kwenye toba. Yaani mtumishi, nitauficha wapi uso wangu? Wewe unafikiri ni nyuso za watu zimekuona? Yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako anaona kila mahali. Hata mimi nikikuona hakiwezi kuniuma sana, kwani mimi nishawahi kupigwa kofi kwa ajili yako? Piga picha ya Yesu kufa msalabani kwa ajili yako, kubeba aibu na laana ya msalaba kwa ajili yako. Huyo ndiye ambaye anajisikia vibaya kuliko mtu mwingine yeyote. Na hali ukijua anaona kila mahali, fanya haraka kutubu. Kwa nini iwe haraka? Benson, kwa nini unafikiri iwe haraka? Ni kwa sababu Mungu akishampata mbadala, nafasi yako inakuwa haipo tena. Na ndicho kilichotokea kwa nani? Ni Sauli. Ni Sauli. Yeye alichelewa kutubu. Mungu akapata mbadala anayeitwa Daudi. Samueli anamlilia, Mungu anasema nishapata mbadala. Utamlilia huyu mpaka lini? Kule moyoni kwa Mungu anasema nimemwona mtumishi wangu Daudi, wewe umechelewa kutubu. Na ndio maana nikakwambia tubu kabla hajatokea mbadala. Mungu anaweza akakuondoa kwenye nafasi ulionayo akamweka mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wote ni njia za Mungu. Kusudi la Mungu linasimama milele. Unaweza ukagoma, Mungu akapasua njia nyingine, kazi ikaendelea. Hata Adamu wa kwanza alifeli, Mungu akamleta Adamu wa pili, kazi iendelee. Hata Musa alipokwama sehemu, Mungu alimuinua Yoshua, kazi iendelee. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Kwa hiyo ukiwa umelibeba usijisifu kupita kiasi. Mungu anaweza akakupiga chini na kusudi likaendelea. Ngoja nikueleze kitu ninachokiamini. Mimi naweza nikakauka kesho, lakini alichokiweka Mungu ndani yangu hakitakauka. Kitaendelea kwa namna fulani. Amejitabiria kifo, sina mpango wa kufa mapema. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Kitabu cha Hagai sura ya 2 ule mstari wa 9. Mwambie aliyeko karibu na wewe, hii ni prophetic. Sasa unaona umeshajua Kiingereza, pigie Yesu makofi. Haleluya. Kuna mtu anaongea kimoyo moyo. Sasa unajua amemaanisha nini? Hivyo hivyo alimradi umetamka. Biblia inasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Mwambie mwenzako neno la kinabii. Mwambie tena neno la kinabii. Nyumba hii ipi? Nyumba kibiblia inaweza ikawa kanisa. Halo? Halo? Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako utukufu wa Bwana uko kwenye nyumba yake. Ndicho alichosema. Tunatembea katika kiwango fulani cha utukufu. Anasema utakuwa mkubwa. Utukufu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na mahali hapa nitawapa amani. Hili neno sasa sio la wakati ule. It is the word of an hour. Ni neno la wakati huu, ya kwamba utukufu wa Bwana utaonekana kwenye nyumba, nao utakuwa mkubwa. Na utukufu ukiwa mkubwa, nini kinachokwenda kutokea? Na ndio maana roho ya toba inapita katika taifa la Tanzania. Kwa nini? Toba linatengeneza mazingira ya hili neno kutimia. Kama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, alafu Mungu anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, unapita wapi? Kwenye toba, kwenye toba, kwenye toba, kwenye toba. Na ndio maana ukikaa vizuri na Mungu, hutakwenda mahali kitu cha toba kisinuke ndani yako. Unasikia kutubu tu, unasikia kutubu tu, unasikia kutubu kwa ajili yako, unasikia kutubu kwa ajili ya biashara yako, unasikia kutubu kwa ajili ya familia yako, unasikia kutubu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, unasikia kutubu kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko karibu kutimiza ahadi yake. Ipi? Ya utukufu wa mwisho. Na hapa tutafanya mazoezi, tutamwambia Mungu turehemu, ili auonyeshe utukufu wa Mungu unaonekana. Alo, my God, ngoja nijaribu kukuweka namna hii. Ukiwa na nguvu sio rahisi mtu kukutambua. Ukiwa na utukufu watu watakuangalia usoni, unajua hata kama ukinyamaza, tumeiona nuru ya Mungu. Ulishawahi kuona anasema inuka uangaze? Ukiinuka una ndoa, ukiinuka una CV, ukiinuka una sifa za kupata kazi. Usipoangaza hupati promotion. Inuka uangaze. Ngoja nikueleze hili jambo. Unajua kwa nini mume wako anakuona tu ni kama dada yake? Uliinuka ukawa mke, hujaangaza kwenye maisha yake. Unasema unajuaje? Unajua kuona wamama analalamika, anasema namfanyia kila kitu anachotaka, lakini hajawahi kuniambia asante. Asante haitokei kwenye kuinuka, asante inatokea kwenye kuangaza. Unajua kuona yale malalamiko? Anasema yani kila kitu nampa, ni hata nikipika vizuri hasemi. Kwa sababu sio chakula kizuri kinachozalisha asante, ni kuangaza kwako uliyepika. Ngoja nikueleze hili jambo. Akiinuka anayeangaza, hata kama sio kitamu, anamwambia binti, Mungu akubariki sana. Lakini mama mwenye nyumba hajawahi kusikia hilo neno ubarikiwe. Sio pepo la zinaa. Spidi zako zinakukosti ujue. Ni kwamba wewe kwenye hiyo ndoa uangazi, kaingia anayeangaza. Na kuangaza sio mambo ya lotion, ni utukufu wa Bwana ukufunike. Ndicho kilichozungumzwa kwenye kitabu cha Isaya 60. Inuka uangaze. Maana yake lazima ufike mahali useme Bwana, nimegundua siangazi. Nini? Semina. Kwa mwanangu unatakaje? Kama kuna dhambi niliyoitenda kwako na sijui, nisamehe. Lakini Bwana, onyesha utukufu wako kwa mume wangu. Na Mungu akijibu hayo maombi sawa sawa, haonyeshi tu utukufu, ila anakufanya wewe uwe utukufu kwa mume wako. Ndivyo ilivyoandikwa, kasome maandiko uone. Sasa anasubiri unatubu, unanyenyekea, anashangaa unalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani wanaume sio watu, ni wa kwako, wa wengine ni watu. Mimi nilikuwa napita tu, hamna cha hapo hapo. Nilikuwa nakutamanisha tu ili uwe na kiu ya kutamani utukufu wa Mungu kufunike. Utukufu wa Mungu ukikufunika kule kazini kwako, wanajua wewe ni sababu ya hiyo kampuni kunawiri, wewe ni sababu ya hiyo hospitali kufanya vizuri. Wanajua tu, wanajua tu. No glory, no promotion. Ni utukufu wa Mungu unaokutambulisha, sio maneno.
Na ukiona watumishi wanajisifia sana na kutumia muda mrefu kujitambulisha, ujue there is no glory of God. Ujue hakuna utukufu wa Mungu. Oh, nimeoa, Mungu amenipa mke mzuri, hilo sio somo. Nina watoto kadhaa, haleluya, mke wangu ni mweupe, kwani nani kakwambia kwangu ni wa blue? Kama utukufu haupo, haupo tu. Povu zitakutoka kujisifia. Jehova ameniinua. Ngoja nikueleze kitu. Utukufu wa Bwana ukikufunika, huhitaji kusema amekuinua au amekushusha, watu watauona. Ni utukufu unaokupa network. Mwambie mwenzako usijipigie debe. Tafuta utukufu wa Bwana ukufunike. Unafikiri kwa nini mmekusanyika hapa? Mmeuona utukufu wa Mungu. Mbona nafikiri mnakuja wote hapa namna hii? Hebu pungeni mikono. Beni, hebu angalia jamaa, hebu angalia. Punga mikono ya juu kabisa namna hii. Punga mikono ya juu kabisa namna hii. Do you see the glory of God? Utukufu wa Bwana umewafunika. Penye utukufu pana mvuto. Na ndicho kilichotokea kwa Yusufu. Yule jamaa utukufu wa Bwana ulimfunika. Akaangalia ule kiwango cha ule utukufu akakithamini kuliko tendo la zinaa. Na utukufu wa Mungu ukikufunika, hata kama una hela, wewe unalipa. Kwa sababu haiwezekani mke wa mfalme amtamani mtu ambaye yuko jela, mtu ambaye ni mtumwa. Lazima utukufu ulikuwa mkubwa. Unasema unamaanisha nini? Inamaanisha utukufu wa Bwana ukikufunika, tembea kwa tahadhari, kwa sababu utapendwa mpaka na mende. Watumishi mlioko hapa mnasikia ninachosema? Unatembea kwa tahadhari. Na lazima uwe unatathmini kile kiwango cha utukufu uliokufunika. Halafu useme hichi ni cha thamani kuliko ili jaribu linalonijia hapa. Vinginevyo ngumu sana kukimbia. Utaishia tu ramandebeshika. Bwana Yesu, unajua ndio maana kuna toba. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Mnaniruhusu niendelee kidogo na karibia kumalizia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa kwanza. Basi Suleiman alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza ile sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Kilikuwa ni kitu cha sadaka. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Sijajua ni kwa kiwango gani unatamani utukufu wa Bwana, na usiuombe uijaze nyumba kama haujajaza moyo wako. Unajua, ngoja nikueleze kitu. Kuna vitu wewe mwana maombi unasikia ninachosema. Kuna vitu fulani vya kikanuni. Kuna mahali nilikuwa nikagundua kwamba kuna nguvu za giza zinazosumbua watu usiku na zinanisumbua hata mimi. Nikacheki, nikasema okay, zipo kabisa. Usiku nikaomba. Nikasema shetani, najua uko hapa na umeweka ngome yako. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Kwenye hizi nyumba zote za wapangaji kaa unavyotaka, lakini kwenye chumba cha kwangu usikae. Na ukiendelea kukaa, maana yake nitakuja kukushughulikia chumba kwa chumba, uondoke kwenye ile eneo. Akasikia, akaondoka kwangu. Kwa hiyo majirani wapangaji wenzangu wakawa nakabwa, mimi sikabwi. Nilichokigundua, kuna watu wanaokuja kusalimia bila ajenda. Sema nimeona tu nije tu, mnaendelea nakaa pale. Nikagundua penye utukufu wa Bwana watu wanakuja kama watu wanakuja kwenye kivuli. Alafu nikaona hii inalipa. Usijaribu kukemea pepo lililoko fellowship kama lililoko kwenye familia yako halijatoka. Kwa hiyo mwambie mwenzako, anza na moyo wako. Mwambie Tena anza na moyo wako. Ni hatari sana kusema ninaamuru aiachie manyinga, iachie manyinga, kumbe kwenye family level, yaani uko ndani ya moyo unalo, alafu unaenda kukemea madhabahu ya manyinga eti iachie. Unajua nakuangalia na kwambia kwanza wewe size yetu. Na ndio maana unatoka unaumwa kila mpaka masikio. Sema yaani jamani sijui hivi vita sijui kujipanga vizuri. Issue sio kujipanga vizuri, ulienda nalo. Sasa kama ni kujipanga vizuri sio swala la toba. Maana kila mtu anayebeba toba, anabeba toba kwa ajili ya eneo, anabeba toba kwa ajili ya eneo. Kwani usibebe toba kwa ajili yako kwanza? Mungu ninatubu. Ima unasikia ninachosema? Useme Mungu mimi ni mwenye dhambi. Usiseme wewe ni mchanga sana. Sema mimi ni mchanga sana. Uanzie na wewe hapo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu sikiliza, ili upewe lazima ukubali huna. Very serious. Haikukosi kumwambia Mungu mimi na kiu. Usijaribu kugonga kifua useme umejaa, kumbe Mungu anakuona uko empty. Jasho itakutoka. Na ni unyenyekevu pekee utakaokupa kujiona unahitaji msaada wa Mungu. Mimi nazungumza vitu vya ukweli. Haleluya, haleluya. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Ngoja nikueleze hili jambo. Kama unaweza, kwa sababu anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Kwa hiyo utukufu unaweza ukapungua. Lakini kwenye Samueli wa kwanza 4:21 sio kupungua, unaweza ukaondoka. Ukiondoka ndio kabisa kabisa ndio tunasema nini? Ikabodi. Unaweza ukaondoka. Samueli wa kwanza 4:21 unaweza ukaondoka. Utukufu wa Bwana ukaondoka. Sasa ama umepungua au umeondoka kabisa kabisa, dawa toba. Na sijajua kama wakati unatubu unakuwa na mentality ipi, unakuwa unawaza nini moyoni, unakuwa na kiu ya namna gani, unajitathmini nje. Kuna sana Bwana anaachilia toba kwa ajili ya taifa, kumbe anayetubu kwa ajili ya taifa yeye ndo amesababisha Mungu akasirike kwa ajili ya hilo taifa lenyewe. Si uanze tu na wewe mwenyewe. Kuna mtu ananisikia? Iko roho ya toba ambayo Mungu anaiachilia kila mahali. Wapendwa watumishi wa Mungu, jifunzeni kutubu, mnyenyekee, mutafute uso wa Mungu. Nilitoa mfano hapa, kama kompyuta haifanyi kazi, saa zingine wale watu wa kompyuta wanakuambia restart. Kwani iko shida gani kumwambia Bwana Yesu nakukaribisha upya, maana nimegundua haupo. Ungekuwepo kwa kweli ningeuona utukufu wako. Sema umepoa saa ngapi? Wewe usiangalie watu, angalia roho yako na Mungu wako. Usijaribu kuangalia, usiishi maisha ya watu, ishi maisha ya kwako. Hata kama akikukuta unatubu, kwani shida iko wapi? Kwani ukikutwa unatubu shida iko wapi? Sasa huyu anayekusamea alikufa msalabani uchi. Wewe uko chumbani kwako unatubu, unaogopa nini? Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize nimalizie hiki kitu kwenye Wakolosai 1:27. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 27. Mwambie aliyeko karibu na wewe kuelewa ni maamuzi. Wakolosai 1 ule mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena aliyeko karibu na wewe kuelewa ni maamuzi. Biblia inasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kuna utukufu wa Mungu unashuka uliobeba tumaini linaloitwa tumaini la utukufu. Kwa hiyo inamaanisha kuna wakati unaweza ukapoteza tumaini kwa sababu utukufu wa Mungu umepungua. Hujasikia? Utukufu wa Mungu ukipungua, tumaini linapungua. Utukufu wa Mungu ukiongezeka na utajiri wa ule utukufu, tumaini la utukufu, come on, linarejeshwa. Kwa ghafla unalo tumaini la ule utukufu. Utukufu wa Mungu ni kitu cha ajabu sana. Unakufunika, unalo tumaini.
Unalo tumaini ambalo wengine hawalioni, lakini unaliona wewe kwa kuwa liko ndani yako, linaitwa tumaini la utukufu. Hivi unafahamu ya kwamba ile tu unaishi duniani umeathirika, sio na HIV, ile tu kwamba unaishi duniani kwenye nyakati hizi umeathirika. Kwa kila mmoja anatakiwa aishi kwa matumaini, na huwezi kupata tumaini la kweli nje ya utukufu, kwa sababu ndani ya utukufu wa Mungu kuna utajiri mmojawapo ni tumaini la utukufu. Kuna mtu ananielewa vizuri bado kidogo? Mwambie mwenzako uwe na tumaini. Unalipata wapi? Ndani ya utukufu wa Mungu. Hilo tu, hilo ndo nataka tukaombe hapa, na kila mwenye kiu Mungu atampa. Mungu atampa. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anacho store kwa ajili yako. Wewe hujakiona lakini kipo. Mungu anatutamani kuliko tunavyomtamani wenyewe. Mungu yuko tayari kukusaidia kama ukiwa tu mnyenyekevu. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Ngoja niwaulize swali, mko tayari? Lakini mko tayari kabisa? Mko tayari? Wacha. Hivi mko tayari? Wangapi wanamtamani Mungu? Utukufu wake unajaza hii nyumba. Kuna jambo linalokwenda kutokea litabadilisha historia yako kabisa. Kuna mtu alipoteza tumaini, kuna tumaini la utukufu. Utukufu wa Mungu uko full loaded. Umebeba tumaini, umebeba uvumilivu, umebeba neema, umebeba imani. Haleluya, haleluya! Yesu karibu anarudi. Utukufu wa Bwana. Ngoja nikueleze hili jambo. Tuliumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa ajili ya utukufu wake, tutembee na utukufu wake, na kwa utukufu wake tushinde. Alituumba kwa utukufu wake. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza bro. Utukufu wa Mungu unaweza ukawa shambani. Utukufu wa Mungu unaweza ukawa kwenye uzao. Utukufu wa Mungu unaweza ukawa juu yako. Kuna demonstration of power, sio tu wakati wa kuhubiri. Saa zingine unatembea namna hii, utukufu wa Bwana unakufunika. Yaani wewe ukisimama mahali hapo uliposimama pana tumaini, na wote wanaokuzunguka wanaliona lile tumaini, kwa wanakaa kaa karibu na wewe namna hiyo. Sio kama unanielewa? So ufike mahali waliosimama wanatawanyika, kila mmoja kaja. Wengine wanaondoka wanasema kimenuka huyo. Utukufu wa Mungu ni kitu muhimu sana. Mungu yuko tayari kuachilia utukufu wake juu yako. Kuna wakati nasema, Mungu, ukinionyesha utukufu wako, waonyeshe na wengine utukufu wako kwangu. Kuna kipindi fulani nilikuwa nikiomba na sijajua kwa nini Mungu aliniwekea mzigo wa namna hiyo. Nilikuwa nasema, Mungu, saa imefika, usinitumie kama mtumishi wako, nitumie kama mtoto wako anayefanya kazi za baba yake. Ile tu kwamba nina uhakika Mungu ni baba yangu, kwa hiyo ni wajibu wangu kufanya ninachotakiwa kufanya, si kama mtumishi. Maana nimegundua ya kwamba watumishi hawana urithi, lakini wana wana urithi. Watumishi wa Mungu, jichekini mara mbili mbili, mjiulize, ninyi ni watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi za baba au ni wafanyakazi wanaotakiwa mshahara? Mungu anaweza kukulipa kwa kuwa anakutumia, lakini unaweza usiende mbinguni. Hata punda aliyembeba Yesu hakuingia Yerusalemu. Kwa hiyo nilitamani nisiwe punda wa Mungu. Acha haya maigizo. Mungu nitumie kama punda wako. Yeye hakukuleta duniani akutumie kama punda, acha hizo wewe. Sio kiwango cha unyenyekevu, ni kiwango cha ujinga. Nataka usimame kwa miguu yako. Leteni huo wimbo sasa tukaombe hichi kitu ambacho ninakisikia rohoni. My God, my Lord.
Imba ukiwa umesimama huko.
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Yes Lord.
E Bwana, unipandishe. E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, Baba, nisimame,
Punga mikono namna hii. Punga mikono, punga mikono. Sijajua kama utapata stamina leo, lakini uwepo wa Mungu ni mkubwa sana hapa. Nataka kwanza tukaachilie toba, lakini natamani waliokuwa wakiomba, wale wana maombi wote wa hapa na wa mahali pengine, kwa nini ninyi na leo Mungu asiwahudumie sasa? Mnakaa laini hapa namna hii, kama unajua tu wewe ni mwana maombi mahali popote, kanisa lolote. Lakini nilikuwa naona Mzee Foya, hivi pale jirani yako pana kanisa lote la Anglican lipo? Nilikuwa nimeenda kule kanisani, ngoja nitafute watu wanaotokea hapo. Kama kuna mtu ambaye ni Anglican Manyinga na uko hapa, nyosha mkono. Njoni, njoni, njoni. Na njoni pamoja na hao wana maombi wengine. Sijajua kama mtaenea hapa, mkae tu foleni mstari mmoja hapa hivi, hapa hivi. Kuanzia hapa hivi. Na vitu visogee kidogo. Sijajua kama mko wengi sana.
Nipandishe Bwana, Bwana, imani, imani, nipande, mlima, Bwana, Baba, Bwana,
Uliposimama uwepo wa Mungu ni mkubwa kuliko hata kule nyuma. Kwa sababu kuna saa nilikuwa nikizunguka hapa, Mungu akiwa ananisemesha vitu fulani. Nataka tukaachilie toba. Naona una kiu kubwa. Unajua kule kwenye hilo kanisa kule Anglican, Mungu anaitengeneza fellowship yenu. Kwa sababu kule kwenye ile kanisa bwana kuna wajumbe ambao sio wa Mungu. Lakini Mungu anawapaka ninyi mafuta, alafu mnaenda na hayo mafuta kule mlikotoka. Yes. Kila mmoja aanze kutubu na kuachilia toba. Jesus. Waanglikani mlioko hapa, mnarudi kwenye makanisa yenu, mnaenda kama vile mna mbweha waliowashiwa mienge. Kando rikapasekeria masha. Mungu analikusanya kanisa, Mungu analiponya kanisa lenu. Glory to God, glory. E Mungu, tunakuja mbele zako, tunaachilia toba. Tumekutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Sisi tunajua na wewe unajua. Tumekuwa ikabodi kwenye maisha ya kwetu. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaachilia toba. Wote tumekutenda dhambi e Bwana na kupungukiwa na utukufu wako. Kanisa la Kiluteri tumekutenda dhambi. Kanisa la Moravian tumekutenda dhambi. Kanisa la Anglican tumekutenda dhambi. Wakatoliki tumekutenda dhambi. Ninatubu kwa ajili ya makanisa. Ninatubu kwa ajili ya kila mmoja mmoja. E Mungu, ninaachilia toba. E Mungu, ninaachilia toba. Damu ya Yesu ipite, itusamehe kabisa, itutakase kabisa, ituhuishe kabisa. Rika roba robosh rikama robosh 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 robosh. Naachilia toba, naachilia toba, naachilia toba. Kumbuka ulitusamehe, kumbuka ulitupenda hata kabla ya toba. Huwezi kutukataa sasa tunapokuja kwako kwa toba, tunapokuja kwako kwa toba. Tulilalamika badala ya kuomba, tulinung'unika badala ya kuomba, tumebeba machungu badala ya roho ya toba. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba upatanisho, tunaomba rehema, tunaomba damu ya Yesu ipite Bwana kwenye makanisa, katikati ya watumishi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana umekushukia. Utukufu wa Bwana umekushukia. Pokea, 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 pokea kila mahali, pokea, pokea. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana anakutukuza. Mwanamke uliyeonewa, mwanamke uliyedharauliwa kwenye ndoa yako, utukufu wa Bwana unashuka kwenye maisha yako, kwa watoto wako, utukufu wa Bwana unakushukia. Receive, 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 receive. Tayari, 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 tayari. Tumaini linazaliwa ndani yako, tumaini la utukufu linajaa ndani yako. Yerebesheke rikabasaka ropo ropo rapo robosh reko robosh. Touch, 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 touch. Oh yes, Lord. Yes. Utukufu wa Bwana umekufunika. Utukufu wa Bwana uko juu yako. Wana maombi, hamtakuwa tena kama mlivyokuwa, hamtaonewa tena. There is a glory of God, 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 glory of God. Yorobababababasukurubush. Rikondoroboshekeria masanda. Rikamasokoroboshkeria masato. Rikoboshekenderekeseke. Rako roposekeria bashando. Rikoboshokondo rikomondoro. Mungu analikusanya kanisa la Turiani. Mungu analikusanya kanisa la Pemero. Mungu analikusanya kanisa la bonde hili. Halitakuwa vipande vipande tena. Mfupa unautafuta mfupa mwenzake, mfupa unautafuta mfupa mwenzake. Mungu analiunganisha kanisa lake. Mungu analikusanya kanisa lake. Hali ya ubinafsi inaondoka, hali ya ubinafsi inaondoka.
Utukufu wa Bwana umeshuka Turiani. Utukufu wa Bwana umeshuka kwenye nyumba yako. Utukufu wa Bwana umeshuka kanisani. Utukufu wa Bwana umeshuka New Life. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Take it. Take it in Jesus' name. Take it in Jesus' name. Glory of God is falling upon you. Glory of God. Glory. Touch. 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 Jesus. Touch. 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 There is a glory of God here. There is power of the Holy Ghost here. Touch. Receive it. Orobo sheke peseke. Rakokoko sakala robo sheke pe. Rapa. Rabosh. Touch. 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 Jesus' name. In Jesus, take it. Take it. Take it. Jesus' name. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost.
Here. Is here. Roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Take it in Jesus' name. Yes, Lord. Kando seke. Yes. Take it in Jesus' name. Yes. Yes. Reposeke. Repos. Jesus' name. Take it in. Take it in Jesus' name. Yes. Glory to God. Glory to God. Glory to God. There is glory. There is glory. There is glory. Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus' name. Jesus. Faith. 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 Faith.
To God, glory. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to God. Nisogezeni watoto walioko hapa. Nisogezeni watoto walioko hapa. Jesus.